Huyu naye nikapatanga naye mtoi, tukaachana. Sasa nikakaa nikaoa, bibi yangu ndio huyu. Sasa mbona mnanisumbua?
Babe, tukaachana tukujie.
Sasa tuende pole pole kwanza. Tuende pole pole kwanza. Unaitwaje?
Mi naitwa Blessing.
Blessing.
Yeah.
Blessing, unajua huyu jamaa?
Mm.
Umedate for how long?
Let's say now it's 5 years.
Miaka 5.
Ati 5 years.
Imagine.
Alafu anasema aje? Unasema aje bro?
Wewe sikia akidanganyana.
Kwani unatupima?
Sikia akidanganyana.
Eh.
Hata hiyo boli ilikuwa ya bahati mbaya.
Hi.
Nini hiyo? Hebu nione.
Okay, huyu nani umeweka hii DP ya nini?
Ai wewe, si una assume hadi.
Hmm?
Ai wewe, hiyo nayo
Huyu nani ameweka DP ya paka kwa WhatsApp yake? Mna chat na yeye sana. Hmm?
Wewe uko na maswali mingi wewe.
Okay.
Si unaona ni nini
Wacha guys nisome kitu wameongea ongea na yeye hapa. So before huyu jamaa kuje Kenya, walitumiana hello baby.
wewe unauzi.
Kumbe ulishafika na uniambi.
Huyo ni number 4.
Umesikia? Brianna. Ama huyu Brianna ni kina mume pia mtu mwingine? Lakini mbona aseme sijui, anasema hello baby. Kumbe ulishafika na hujaniambia. Hivyo ndo anasema hapa.
Unajua naona unachangia hii kitu na ikuhusu hadi.
Sivyo, si ni simu yako bro, ni simu yana vile kumeenda. The last episode mliona vile tulikuwa tunaongea na Deno, tulikuwa tunaongea na Diana. So manze leo tumeamua tu at least tu kuna kitu nilikuwa nataka kufanya, sijaambia mtu. So nilikuwa nataka tuone nani hapa na cheat mpaka kwa sasa. Tuone kama Deno ni ukweli anatuambia ama ni uongo, tuone kama pia Diana anatuambia ukweli ama uongo. So wacha nataka kila mtu anipee simu yake, tuanze na ya Deno. Deno, ningeomba sana unisaidie simu yako.
Ati umesema unataka kudu nini?
Saidie simu yako tuangalie kidogo tu.
Umesema unataka kudu?
Si umesema wewe uko na hao wenye walikuja ndo pekee yao ndo una date.
Aha.
Una date mpaka sasa ndio?
Ah.
Si unaweza tusaidia tu simu yako tuangalie.
Simu yangu hata nikaa nimesahau password.
Nasahau aje password simu yako?
Sikumbuki.
Bro, si tusaidie tu simu.
Sikumbuki kuna vile nilikuwa naekanga, eh?
Tusaidie tu simu tu tumalize hii mambo.
Simu ni yangu sio yetu. Simu ni yangu sio yetu.
Nakubaliana na wewe ndio. Simu ni yako bro.
Na ukuwe mpole bado, ukuwe mpole, si ati unaniitisha hivyo nika umenibeba simu.
Sawa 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 sawa. Sawa.
Ati umesema unataka kuangalia?
Tunaangalia simu ya kila mtu, si simu yako peke yako. Pia tunaangalia simu ya Diana.
Unaenda wapi hapo?
Leta tu simu bro.
Unaenda wapi? Unaenda
Siangalii mahali.
Shida ni wewe.
WhatsApp nini? Ha?
Siangalii mahali kwingine. Wewe leta tu simu bro.
Hii simu yangu si nikikupatia utafaint.
Hakuna shida, leta tu, leta tu.
Ah.
Tutajua ukweli. Kitu ni tunataka kujua ukweli.
Alafu bado pia wewe unataka kuniharibia sasa hii mahusiano yangu na Diana tena.
Mimi nataka kukutengenezea.
Si kila mtu akae na nini yake si.
Si lakini umesema vizuri au anini? Wewe ni mtu loyal, si ndio?
Ama acha tu nikupe.
Yeah, hivyo tu, rahisi hivyo tu.
Ndio hiyo simu.
Sawa, wacha tuangalie angalie tuone kama ni ukweli kama Deno anacheza na Diana ama bado anasema ukweli.
Na uangalia haraka haraka kuna mtu anafaa kunipigia simu.
Sawa sawa. Sawa bro, sawa bro. Na Brianna ni nani?
Ha?
Brianna?
Brianna. Hao ni neighbor.
Ni baba yako?
Alikuwa neighbor yangu.
Na sasa si naona umeongea na yeye 24 hours ago.
Sasa wewe unataka kujua tumeongea nini sasa na yeye? Si una assume tu.
Na si naona kitu umeongea hapa, that's why nakuuliza.
Ndio nakwambia tumeongea lakini mambo yenye tumeongea ni confidential, hufai kujua. Mbona ujue?
Okay, wacha tu nisome kitu umeongea na huyo Brianna.
Sawa.
Alikuwa amekutext 24 hours ago akisema hello baby, kumbe ulishafika na uniambi.
Huyo ni number 4.
Umesikia? Brianna. Ama huyu Brianna ni kina mume pia mtu mwingine? Lakini mbona aseme sijui, anasema hello baby, kumbe ulishafika na hujaniambia. Hivyo ndo anasema hapa.
Unajua naona unachangia hii kitu na ikuhusu hadi.
Sivyo, si ni simu yako bro, ni simu yako umeongea na mtu wako hapa na, naona Brianna 24 hours anasema hello baby, kumbe ulishafika na hujaniambia.
Si kitu, hii kitu hata ukiangalia, si unaona huyu tu ni rafiki yangu tu, yani anajaribu kuniseduce juu anajua niko na do. Si ati kuna vile tunajuana na yeye. Ama ukiangalia hapo unaona kuna text ingine inakaa ni iko hivi hivi ni kana nataka.
Labda zingine umefuta ndugu yangu. Okay. Huyo ni mmoja Brianna naona.
Okay, na nikuulize, baby mama wako umemsave aje hapa ndani?
Ah, nimemsave Devi.
Defin.
Ah, Devi.
Devi.
Eh,
Ati Devi.
si ndio?
Okay. Acha tuingie kwa huyo Devi hapa tuone kana kwamba mmeongea na yeye siku ama unatucheza. Devi. Na mmeongea? Ai, mmeongea sana. Ulituambia mjaongea na yeye.
Sasa nimekwambia mambo.
Sema tu ukweli bro.
Hii
Mmeongea na baby mama ama bado?
mambo sasa. Okay, tumekuwa tukiongea. Yes, juu sasa unaona si ako na mtoi wangu.
Si hivyo sinasema hiyo time umefika airport. Umeongea na Devi huyo mwenye umesave kama baby mama ama bado?
Tumekuwa tukiongea, kuna mipango 1 2 3 tumepanga na yeye, so ndio nilikuwa na follow up. But sasa unaona sasa utaniharibia ndoa pia wewe. Wewe tebu leta hii nini?
Okay, ngoja kidogo tu bro.
Nini hiyo tena?
Naona huyu Devi wako huyu mwenye ni baby mama mmetumia na mapicha. Unaona hapa? Ametumia na mapicha, sijui amemletea nini hii. Akamtumia picha ingine, sijui amemletea saa. Akamtumia ingine akasema hizi vitu unazipata
Hiyo ni uongo, hiyo ni uongo.
after hasira kushuka. Si unaona ameandika aje hapa?
Kwani hujui AI?
Ona vile ameandika.
Hakuna kitu.
Yeye ana simu yako.
AI, hiyo AI.
Hii ni simu yako.
Na mbona hata ulikuwa unakataa na simu yenyewe?
Kuna ukweli iko hapo.
Cheki tu vile ameandika ati hizi vitu utazipata after hasira yangu imeshuka. Si ameandika hivyo?
Unaona na huyu jamaa anakudanganya ati ndio tuachane.
Eh.
Sina danganyana, simu yako ndio hiyo.
Hiyo ni AI.
Simu yako iko na AI.
Ama ndio umetuma hizo vitu hapo juu hazikuwa hapo.
Natuma aje? Si umesema wewe ndio umemsave Devi.
Ai. Uko sure wewe hakuna kitu umeweka hapo?
Okay, we bro, we mambo yako ni makubwa sana. Sawa, na huyu mwingine anaitwa Said Chikwe mwenye ni Janice, umemsave aje?
Si uangalie tu na wako tu hapo. Angalia tu hapo.
Kusave time tu tuambie umemsave aje?
Na ukishindwa kuangalia bado unaweza nipatia nini yangu. Simu.
Bro, kuna kiburi bwana. Hii mambo tutaimaliza kweli kama una behave namna hii?
Si ndio?
Hebu niangalie hapa naona
Sasa wewe si ndio uko na haja ya kujua.
si mimi peke yangu. Watazamaji pia wajue we ni nani. Isikuwe ati tunakujudge kwa macho tu.
Kwanza hata teketeke juu mimi unaniwestia time, unaona hata kumeanza kuwa na baridi, mimi nataka kuenda kwanza.
Okay. Bro bwana, kwani hizi ni gani tena mnatumiana?
Sasa utaacha nao mafans wako sasa. Nini hiyo tena?
Sasa wacha nikuulize, hizi ni nini mnatumiana WhatsApp hapa na
Nini hiyo tena? Ati nini? Nini hiyo nini? Nini hiyo nini hiyo? Nini hiyo? Hebu nione.
Okay, huyu nani umeweka hii DP ya nini?
Ai wewe, si una assume hadi. Ai wewe, hiyo nayo una assume.
Huyu nani ameweka DP ya paka kwa WhatsApp yake? Mna chat na yeye sana.
Wewe uko na maswali mingi wewe.
Okay.
Si unaona ni dem wewe.
Wacha guys nisome kitu wameongea ongea na yeye hapa. So before huyu jamaa kuje Kenya, walitumiana mapicha.
Wewe unauzi.
Akamwambia I be around, hiyo siku nikifika I make sure tumekutana wewe, ni pass hizo nini kwako. Kisha akamtumia mapicha kama vile alikuwa ametumia huyu baby mama mapicha. Angalia hapa. Akasema lakini usikuje kunichukua sababu nitakuwa in hurry. So ulikuwa umemwavoid akuje kukuchukua.
Manze, sasa hizi maswali haziishi.
Huyu mwenye umesave hapa, okay.
Si vile unaona imeandikwa hapo.
Diana unaona hapa, huyu mwenye amesave hapa LM amemwambia wewe usikuje kunichukua tu airport juu nitakuwa na time itakuwa imenini.
Hebu kwanza leta hiyo simu, hebu leta kwanza hiyo simu.
Hapo umemwambia ati asikuchukue.
Kwanza mimi hata umenisanitize sana.
So hata tusiendelee.
Hebu hiyo nini yake, hiyo nini yake.
Okay, hata tusipoendelea sana, hata nyinyi guys mmeona huyu jamaa anacheza Diana sana, si ndio?
Nini hiyo, nini hiyo, nini hiyo?
Eh.
So maamuzi yako ni gani?
Sasa mimi nauliza, hao watu wote walikuwa wapi wakati alikuwa anateseka kwenda majuu?
Simu yake kwanza, simu yake kwanza, simu yake kwanza. Wewe kwanza cheki sanitize hiyo nini?
Jibu Diana kwanza.
Mi sijibu kama huja sanitize hii nini yake juu hata pia ana cheat.
Wewe nyamaza wewe.
Eh.
Unataka kuridhika?
Tebu angalia, si ndio?
Okay, nipe simu yako Diana. Ndio uridhike, usiseme oh tumekujaji wewe peke yako nini nini, na tutaangalia na wewe.
Eh. Na uharakishe password na uharakishe password ama uji password.
Wewe simu ni yako ama ni yangu?
Mpatie haraka.
Inakuhusu aje hii simu yangu?
Wewe mpatie haraka, mpatie haraka angalie.
Usi ulikuwa umekataa na yako?
Aka nakuanga wapi sana sana?
Nani huyu? Ai, sasa hata ni
Facebook, IG, WhatsApp.
sasa wapi? Tebu angalia WhatsApp.
WhatsApp.
Ama inbox.
Acha tuanze na WhatsApp. Niwekee nini yako ya WhatsApp.
Walai walai walai, nanipata unanicheat wewe.
Utanifanya nini?
Hey, wewe wacha huyu mtu wa kamera kwanza aondoke juu sijui ndio unaona sijui nani nini hapa.
Acha hizo bro. Ati mtu wa kamera tena. Mtu wa kamera hakukuambia uende kucheat. Aha.
Ama bado pia unaongea mbaya. Harakisha harakisha harakisha.
Dafin, Dafin, hello friend. Aha, Christine. Long time. Naona hapa.
Uko sure hujapata kitu hapo wewe?
Aha. Si simu iko hapa tu.
Oh.
Mimi niko neutral, hakuna kitu naficha. Umeleta new stock. Aha, huyu ni hata mjaongea naye sana. Aha.
Hakuna ingine unaona? Huwezi niambia ati huwezi niambia huyu dem ati ni malaika ati hivi hivi.
So far hakuna. Hakuna. Okay, tumemaliza WhatsApp, si ndio?
Eh.
Wacha tuingie inbox.
Harakisha harakisha.
Inbox ndio hii. Niwekee hapa naona ina password. Wacha nifungue. Inbox. M-Pesa, Safaricom, Airtel Money. Please call me.
Tubu nione.
Please call me. Unaona hakuna message hapa.
Huko sio haja delete. Huko sio haja delete.
Siwezi delete, hakuna kitu naficha.
Ana delete nini? Kuna kitu.
Eh?
Aha. So far hakuna.
Umeangalia simu yote haina.
So far hakuna kitu. So bro.
Eh, so sasa mimi nataka kusema mimi ndio na cheat.
Wewe ndo mkora.
Au mimi ndio mkora?
Eh.
Wewe si tudu hivi.
Eh.
Wacha niende na kucheat na utafute bwana. Na mimi nimeenda.
Haina shida.
So guys, wacha umeona vile imekuwa, wacha tuone kama tutapata Janice, tupate na baby mama pia tusikie imeendaje. So in the meantime, endelea kusubscribe, kulike, kushare, kucomment. Peace.